Akizungumza katika kongamano la wawekezaji lililofanyika katika shule ya uongozi ya Mwalimu Nyerere Kibaha mkoani Pwani, naibu waziri huyo amesema ili kuongeza ushawishi kwa wawekezaji kujitokeza kwa wingi katika maeneo husika, ipo haja taasisi hizo zikaendelea kutoa ushirikiano wa kutosha na kuzingatia weledi kwa wawekezaji.
Nimezungumza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa hapa kwamba wawekezaji waje mkoa wa Pwani, ardhi unayo na haina migogoro. Ni taarifa muhimu sana. Sasa taarifa hii unakuta kila mkoa unasema njoo uwekeze, hakuna migogoro, lakini kuna ugomvi wa maeneo mengine ya wawekezaji na wenyeji, kunakuwa na migogoro ya ardhi. Kwa taarifa zinapokuwa za kweli zinatusaidia sana kuwaleta wawekezaji, na wawekezaji wanaongea, wakikuta maeneo taarifa haziko sawa, wanataarifiana.
Wakati wa maonyesho ya biashara na viwanda mkoa wa Pwani ikitangazwa kuwa ya kitaifa, mkuu wa mkoa wa Pwani Abubakar Kunenge akaeleza jinsi mkoa wake ulivyojipanga kuongeza ufanisi katika maonyesho yajayo.
Maonyesho haya ya viwanda ambayo yatakuwa ya kitaifa yanafanyika kwenye mkoa wetu, lazima na sisi tujipange vizuri, wenyeji lazima tuonyeshe mfano. Mimi niwahakikishie tu kwamba mwakani maonyesho haya yatakuwa ni makubwa zaidi, yatakuwa ni mazuri zaidi, fursa zitakuwa ni nyingi na tija kwa wananchi wetu na wawekezaji itakuwa ni kubwa kuliko ilivyo sasa.
Katika maonyesho hayo yaliyoshirikisha taasisi mbalimbali za serikali na binafsi, tukashuhudia jeshi la zimamoto mkoa wa Pwani likitoa mafunzo ya kukabiliana na majanga ya moto kwa wanafunzi.
Na maji kabisa hayawezi kuzima. Kwa hiyo tunaomba muone, lakini kuna njia ambazo ni nyepesi mtaziona, ambazo unaweza ukadhibiti moto wa gesi ndani ya sekunde 1 na nyumba yako ikawa salama na watoto wanaokaa pale wakawa salama. Lakini tumewaambia na tumewaomba, hakikisha mtungi wako wa gesi unauweka nje. Ukiweka nje unatoboa, unaunganisha pipe inaenda ndani. Endapo haupo pakatokea mvujo wowote wa gesi, basi nyumba yako inakuwa salama.
Ukiwa na uwazi, upepo ukaingia, huu utapata uunguaji wewe mwenyewe, moto utaendelea kuwaka. Kwa hiyo hakikisha unapofunga umetight kabisa.
Tumejifunza kwamba kuna madaraja matano ya ambayo ni ya moto, ambayo ni class A fire, class B fire, class D fire and class F. Na kila hayo classes za fire zina aina zake za vyanzo vya moto vinavyosababishwa na jinsi gani vinavyozimwa. Kwa mfano, class A fire ni zile ambavyo ni solid material, kwa mfano makaratasi, mimea labda ya majani, tunaweza kuzima kutumia carbon dioxide na foam au dry powder.
Nikiripoti kutoka Kibaha mkoani Pwani, mimi ni Ahmad Nandonde.